Bwana asifiwe. Nataka tusalimiane, tusalamie. Hatujasalamiana na wengine kwa sababu last Sunday sikukuwa hapa, nilikuwa kwa barabara nikielekea West Pokot, na nimekuwa huko, nimekuja jana, na nashukuru Mungu kwa sababu hata pande ile Mungu anatenda kazi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wamesema tunaharakisha, lakini nimeona hata hakuna kuharakisha, tumeharakisha sababu tumesimamisha tu ile masaa inakuwaga ya neno. But nitajaribu pia nitumie muda vizuri ili labda baada ya hiyo tuwe na mazungumzo na mipango kidogo, kwa sababu tuko na wageni kuanzia kesho, na hii wiki tutakuwa busy hapa kila siku, wageni watakuwa hapa mpaka siku ya Sunday. So nitawapea neno. Ujumbe wangu inaitwa Mpito. Mpito. Mpito kwa Kiingereza ni nini? Leo nimesema nikuja na Kiswahili alafu mnisaidie na Kiingereza. Mpito. Sawa, nitawapatia tu as we go along. Nataka tuangalie Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 33. Kumbukumbu ya Torati 33 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 29. Sasa nafikiria inahitaji a lot of time, lakini nitasoma nikirukaruka ili Mungu atubariki pamoja. Tuombe na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo ametukirimia sisi tuwe katika ibada hii siku ya leo. Sio kwamba sisi ni bora kuliko wengine, lakini tunatambua neema yako ni nyingi juu ya maisha yetu.
Yes.
Baba Mungu, tumekuja hapa ili tukutukuze, tukuabudu, tukusifu na pia tusikie kutoka kwako.
Yes, Lord.
Nafasi hii ambayo ni ya kusikia kutoka kwako, tunaomba uchukue ushukani, ukanene na kila mmoja wetu kulingana na mapenzi yako.
Chukua Bwana. Yes. Yes.
Bwana, udhibiti maeneo haya ili mwovu shetani asije akaliiba neno na asije akasumbua wakati neno linaendelea.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Chukua sifa, utukufu ni zako. Mimi natumika tu kama chombo, nitumike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Nimesema nasoma katika Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Deuteronomy 33 mstari wa kwanza inasema, "Now this is the blessing with which Moses, the man of God, blessed the children of Israel before his death. And he said, the Lord came from Sinai and dawned on them from Seir. He shone forth from Mount Paran, and he came with the 10,000s of saints. From his right hand came a fiery law for them. Yes, he loves the people. All his saints are in your hands. They sit down at your feet. Everyone receives your word. Moses commanded a law for us, a heritage of the congregation of Jacob, and he was king in Jerusalem when the leaders of the people were gathered, all the tribes of Israel together." Bwana asifiwe. Neno hili Musa Anatuambia, anajaribu kuwakumbusha mambo kidogo kulingana na vile walipatana na Mungu, na inasema hii ni baraka ambazo Musa aliachilia wana wa Israeli ama aliwabariki na hizi baraka kabla akufe. Bwana asifiwe. Yakobo alipokuwa nchi ya Misri na alipoona muda wake umeenda, aliwakusanya watoto wake wote, akawaambia, nitawaambia mambo yatakayokuja kutokea. Na katika sura ya 49 aliwatamkia baraka kila kabila, akawa anawabariki. Na Musa pia alipoongoza wana wa Israeli na alipojua ya kwamba huduma yake inafika mwisho na kwamba Mungu amemwambia hataingia katika ile nchi ya ahadi, aliona ni vema awabariki Waisraeli. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo akasema ya kwamba Mungu alikuja akitoka mlima Sinai, na anasema ya kwamba Mungu alishuka kutoka mlima wa Seir. Akawaambia Mungu alishuka kutoka mlima wa Paran. Unajua hizo milima ziko kando kando, na kwa hivyo anawaambia Mungu alishuka kutoka mlima hii, Mungu akashuka kutoka mlima hii, na Mungu akashuka kutoka mlima hii. Na kusudi la Mungu kushuka ilikuwa abariki watu wake. Bwana asifiwe sana. Mungu akishuka katikati yetu, lengo kubwa yake huwa ni atuachie baraka. Praise the Lord.
Amen.
Na kwa hivyo akashuka ili awache baraka katika Israeli, na akamwambia kwamba na huyu Mungu akuji peke yake. Akasema alipomuona akishuka alikuwa na watakatifu 10,000, 10,000 saints. Wakati ambapo alikuwa anashuka kuja kuwabariki, Musa alimuona akiwa na watakatifu 10,000 wakati ambapo anakuja kuwabariki. Nitaongea maneno kidogo kidogo nikiruka, kwa sababu ningependa tupitie mambo mingi katika kitabu hiki. Mtoto wa kwanza wa Yakobo aliitwa Ruben. Ruben ndiye aliyekuwa mtoto mkubwa wa Yakobo. Na Yakobo akiongea juu ya Ruben wakati anabariki watoto wake hakumtamkia baraka. Badala ya kutamkia baraka alimtamkia laana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alimwambia Ruben, wewe ndiyo kifungua mimba changu, wewe ndiyo mtoto wangu mkubwa, wewe ndiyo nguvu zangu, lakini ulikosea. Ulipanda kitanda cha baba yako. Na akamwambia kwa sababu hiyo hautafaulu katika maisha. Na akawa amemwacha hivyo. Miaka mingi baadaye Musa anasimama kubariki. Na Musa aliposimama kubariki anasema let Reuben live. Bwana asifiwe. Anasema ruhusu Rubeni aishi na Rubeni asikufe. Don't let his men be few. Akaambia Mungu, hata kama Yakobo alikuwa ametamka Maneno kinyume na Ruben. Akasema Mungu, wacha Ruben aishi. Bwana asifiwe. Wacha Ruben aishi, wacha uzao wake uwe mwingi. Praise the Lord. Nataka kusema hivi, saa ingine haijalishi maneno watu wametamka katika maisha yako. Watu wanaweza kuwa wametamka maneno ambayo sio mzuri. Wanaweza kuwa wameona hakuna mahali wewe unaenda. Wanaweza kuwa wanaona hautafaulu katika maisha haya. Wanaweza kuwa walikutamkia maneno kwa hasira, labda kuna mambo ulifanya haikuwafurahisha, wakaongea vibaya. Na nataka nikwambie, maneno huwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Maneno huwa na nguvu, na kwa hivyo huwa inabidi maneno yabadilishwe. Praise the Lord. Baba alitamka laana, mtumishi wa Mungu aliibadilisha. Tunaelewana kweli? Na kwa hivyo nataka kusema nikiwa katika madhabahu haya, mambo yote yale mlitamkiwa na wanadamu ambayo hayakuwa mazuri kwa sababu ambazo labda wewe ulichangia, nataka kusema mambo hayo yote nikiwa kwa madhabahu haya ninayabadilisha katika jina la Yesu, ya kwamba badala yalete shida, wacha Mungu alete baraka. Badala yalete kusononeka, wacha Mungu akuinue. Badala yalete shida, ukosefu, wacha Mungu afungue milango, kwa sababu ni Bwana. Musa alibadilisha maneno ya Yakobo, na maneno ambayo watu wameongea katika maisha yenu tunayabadilisha kwa madhabahu haya in the name of Jesus, ya kwamba hayo maneno hata kama yamekusumbua yasiwe na nguvu ndani ya maisha yako, yasiwe na uwezo ndani ya maisha yako, yasikusumbue, lakini Mungu akupiganie. Akamwambia Ruben, kisha akamtamkia Yuda baraka. And he said of Judah, "Hear, Lord, the voice of Judah, and bring him to his people. Let his hand be sufficient for him, and may you be a help against his enemies." Kiswahili nasema nini, Pastor?
Nasema, na baraka ya Yuda ni hii.
Baraka ya Yuda ni hii.
Akasema, isikize e Bwana,
Akasema, Bwana, sikia, sikia, sikia sauti ya Yuda,
sauti ya Yuda, mlete ndani kwa watu wake,
mlete Yuda ndani kwa watu wako,
ajitetea kwa mikono yake,
na ajitetee kwa mikono yake,
nawe utakuwa msaada
wewe utakuwa msaada wake Juu ya adui zake.
juu ya adui zake.
Yuda alikuwa mtoto wa nne wa Yakobo, na wakati Yuda alizaliwa, alizaliwa na huyu mama anaitwa Lea. Huyu Lea alipozaa mtoto wa kwanza, alifikiria mume wake atampenda, na mume wake hakumpenda. Alipozaa mtoto wa pili, akafikiria mume wake atampenda, mume wake hakumpenda. Akazaa mtoto wa tatu, akasema sasa ataungana na mimi kwa sababu nimemzalia watoto watatu. Hakuungana na yeye, akazaa mtoto wa nne. Alipozaa mtoto wa nne, akawachana na mambo ya mume wake, sababu amejaribu njia zote, mume wake hawezi kumrudia. Akazaa mtoto wa nne, akamuita Sifa, akasema Bwana asifiwe, akasema Bwana asifiwe. Akaita mtoto Sifa, akawachana na bwana yake, akamwangalia Mungu, akasema nitamsifu Mungu. Na kwa hivyo Yuda inamaanisha praise, sifa. Mungu akiambia wana wa Israeli vile watakuwa wanatembea wakitoka jangwani, aliwaambia wakianza safari Yuda akuwe mbele. Yuda akuwe mbele. Hakuwa first born, hakuwa second born, hakuwa third born, alikuwa fourth born. Lakini Mungu akasema wakati mnaondoka Yuda atangulie. Kwa sababu gani? Yuda ni praise. Sifa zitangulie, sifa zikuwe mbele, sifa ziende mbele. Bwana asifiwe. Na mimi nataka kusema hivi, praise and worship ni Yuda. Na kama tutafaulu kwa kazi ya Mungu, Yuda lazima atangulie mbele. Hakuna vile tunaweza shinda adui kama hatujakuwa na praise and worship. Na akasema, akiongea juu ya hiyo kundi, alisema Mungu awashindanie. Watu ya praise and worship, hata msikii hiyo maneno. Hebu rudia hiyo maneno. Nataka praise and worship wasikie, baraka zao wachukue.
Sema, na baraka ya Yuda.
Baraka ya Yuda ni hii.
Akasema, isikize ee Bwana
Akasema, sikia e Bwana sauti ya Yuda,
sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake,
umlete Yuda ndani kwa watu wake.
alijitetea kwa mikono yake,
Alijitetea kwa mikono yake,
nawe utakuwa msaada juu ya Yuda na adui zake.
wewe utakuwa msaada juu ya Yuda na adui zake. Sema amen.
Amen.
Wakati wowote praise and worship watasimama mbele za Bwana, wanaposifu Mungu atawatetea, Mungu atawapigania mbele ya maadui zenu, Mungu atawashindania.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hiyo ni baraka ya Yuda, hiyo ni baraka ya Yuda.
Amen.
Hakuna wakati mtasimama na kushindwa.
Yes. Mm.
Kwa praise and worship hakuna kushindwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu atawapigania na maadui wote. Hiyo ilikuwa baraka ya Yuda. Baraka ya Levi. Nataka tusome mstari wa 11. Levi ni makuhani, walikuwa wamepewa kazi ya ukuhani. Inasema akiongea juu ya Levi, mstari wa 10, they shall teach Jacob your judgments and Israel your law. They shall put incense before you and a whole burnt sacrifice on your altar. Bless his substance, Lord, and accept the work of his hands. Strike the loins of those who rise against him and of those who hate him, that they rise not again. Hebu soma kwa Kiswahili mstari wa 10 na 11.
Watafundisha Yakobo hukumu zako
Hawa ni makuhani, hawa ni makuhani ambao wanafanya kazi ya madhabahu. Watafundisha Yakobo hukumu zako
na Israeli torati yako.
na Israeli wataifundisha torati, sheria.
Wataweka uvumba mbele zako na sadaka mzima za kuteketezwa madhabahuni pako.
Nataka ungojee kidogo pastor. Sijui kama unaelewa, Yakobo ndio Israeli. Tuko pamoja? Si Yakobo ndiye alibadilishiwa jina akaitwa Israeli. Alafu Mungu anaongea na Yakobo na anaongea na Israeli. Kwa sababu Yakobo na Israeli ingawa ni mtu mmoja, sio mtu mmoja. Sawa sawa? Ingawa sisi tunajua Yakobo ndio Israeli, lakini Mungu anapoongea ana address Yakobo kama Yakobo na ana address Israeli kama Israeli. Anaambia nini Yakobo?
Anamwambia
Yakobo.
Anaambia Yakobo, watamfundisha Yakobo hukumu zako
Makuhani kazi yao ni wafundishe Yakobo hukumu za Mungu, judgments. Judgments.
na Israeli torati yako.
Israeli Judgment, Israeli anafundishwa sheria, Torati. Sawa sawa.